Naam. Kwa hivyo moja katika manufaa ya kuunga uzao ni mtu kuingia peponi. Hali kadhalika ukikata uzao ni kwamba waikosa pepo. Bidhiddi al-amri tatamayazu al-ashya. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema la yadkhulul jannata qati', haingii peponi mwenye kukata uzao. Kwa hivyo sipoteze wakati, na wakati umeenda, ni kwamba tuungeni uzazi wetu, na ikiwa tutaka riziki, ni masala marefu sana haya ya unga uzao. Tukitaka riziki zetu ziwe kundufu, kuunga uzao, na tukitaka kuingia peponi tuunge uzao, na tuepukane na zile sababu zenye kukata uzao. Kuna sababu nyingi, sababu za mandugu kufanya biashara pamoja huchangia kukata uzao. Hata Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika Al-Qur'an Al-Karim amesema masala haya, wa inna kathira min al-khulatai la yabghi ba'dhum ala ba'd, kwamba wale wenye kufanya shirika pamoja kwingi huchukiana baina yao. Mirathi hizi, yani kuwa na hata hizi ndoa zetu pia zimepelekea leo watu wakakata na uzao. Ndio baadhi ya wanazuoni kuambia vyema hata usioe akraba, sababu wengine wakaeleza pia kwenye akraba unapooa kuna baadhi ya ila wale hata wale watoto wanaozaliwa huzipata, kwamba ile mifupa, yani umeeleza kama baadhi ya mambo magonjwa, yani hawakui kiafya kizuri, akili pia haiwi. Baadhi ya wanazuoni ukiangalia masala ya uoaji wa akraba, na moja katika madhara ya kuoa akraba ni watu kukata uzao. Mtoto wa ami na ami umeozesha, mwisho wa siku kija ule ugomvi ya ndoa tayari upelekea maami wakaanza kuchukiana, kila mmoja ampenda mwanae, si ndio? Zina linasi hubu shawati minan nisa, si ndio? Walbanina, si ndio? Innama amwalukum wa auladukum fitnatan lakum. Kwa hivyo tujaribu masala kama haya tuweze kukaa, almuhimu tukae na family kwa njia ambayo kwamba ni mzuri, ili tuondoke duniani tukiwa ni watu ambao kwamba ni wazuri, riziki zetu ni mzuri, tupate pepo, tusiwe ni wenye kwenda kuingia motoni, tusiwe ni watu ambao kwamba ukiambiwa ndugu yako amekufa hutaki kwenda kumzika. Juzi wallahi mimi hapa ndio nilimuosha mtu msikitini na baba yake yuko mtaani, hata kuja kumswalia hakuja, yuwaswali magharibi pamoja na sisi, lakini siku hiyo maiti tuliyoiswalia baada ya maghrib, kuja kuswali maghrib pia alikimbia ule msikiti isije akaonekaniwa amekuja kuswali, mwanake zaliwa naye yuwaswalia maiti. Imefika hadi hiyo. Sasa tuhesabu ile mtoto atakwenda wapi? Tuhesabu ile mtoto atakwenda wapi? Watu mwambia bwana, mwambia la, isije maiti kwangu, isije. Kama mleteni hapa. Tukamuosha, tukamuosha, tutasana, tukamzika, na baba yake yuko pale pale ambapo kwamba tunapofanya hiyo shughuli. Hiyo ni khati'atu rahim. Hatuwezi kujua mwanzilishi nani na mmalizaji nani, lakini hata ikiwa ndiko la kutokea, lakini maadamu ni Waislamu hawafai kukatana. Maadamu ni Waislamu hawafai kukatana. Ikiwa ni mtoto atakuwa amekosa. Hata Mtume alitaka kumchoma yule sahaba kwa sababu mamake kutomridhia, akawa ameshindwa kufanyaje, kutemka shahada, akasema leteni kuni nimchome kabla hajakwenda kuchoma na nani, akasema nimemridhia Rasulullah, akapiga shahada kafa. Si ni kisa kipo maarufu. Sasa ni maana ya kwamba Mtume alienda mbio kwamba mama mridhie mwanae ili aende peponi. Sasa ikiwa wewe hata kumswalia pia kumswalia mwanao, imefika hadi twakatana uzao mpaka hadi imefika hini hatuzikani. Kwa hivyo letu ambalo kwamba tunalolitaka Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema katika Al-Qur'ani, la'anahumullahu fa usemaje ile aya iko katika sura Muhammad nadhani kama sikosei. Naam, kwamba wale ambao kwamba wa'ama absarahum, ndio walladhina kafaru fata'asal lahum wa adalla dhalika biannahum, sio hiyo. Bismillah, nisaidie jamaa. Fa asammahum wa ama fa asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa ama. Sababu gani? Wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah, wenye kukata kizazi Mwenyezi Mungu amewalani. Uzao ni moja katika Sifa za Mwenyezi Mungu muallaqun bil arshi, si ndio? Kwa hadithi mwenye kukata na Mwenyezi Mungu afanyaje? Amkata. Na moja katika kukata Mwenyezi Mungu mkato wake, la'anahumullahu fa asammahum wa ama absarahum. Tumalizie hapa. Ustadh ameniambia nigusie masala ya kufunga, si ndio? Naam, haya masala kila siku zungumzwa na ni masala ambayo kwamba yamezoeleka na ni masala ambayo kwamba yule ambaye mwenye ufahamu hayamtatizi, yule ambaye asiyekuwa na ufahamu yamtatiza. Kuna wanaosema kufunga ni watu wasimame Arafa. Mimi nitafunga kwa nini? Kwa kauli moja tu basi, alafu tuende zetu tuswali, ndio time imefika. Kauli ambayo kwamba nitakayoifunga kueleza nayo na kutolea istijhadi ni kwamba kwanza vitabu vya fiqh vyote, saumu ya tisa haikusimamishwa na wanaosimama Arafa. Ukisoma vitabu vya fiqh kwamba yaumu tasi min Dhulhijja, ambayo kwamba saumu ya tisa huelezwa yaumu tasi min Dhulhijja, na yaumu tasi huanza kwa ile walfajri wa layali ashr, bi maana kwa muandamo. Na Mtume alisema idha raaitumul hilala wa arada ahadukum an yudhiya falyumsik min sha'rihi wa alfarihi. Idha raaitumul hilala Dhulhijja, mnapoona mwezi wa Dhulhijja na mmoja wenu ataka kuchinja ashike nywele zake na afunge na shike kucha zake. Shafahamiana? Bimaana mwandamo wa mwezi kwa kuonekaniwa. Pili, lengine tuje kwao wale ambao kama walikusudia kila mmoja, Ibn Baz na Uthaymeen wasema kila mmoja afuate kwake, kuonyesha kwamba hii ni saumu ni siku ya tisa, si kusimama Arafa. Na hili la siku tisa kusimama Arafa, si kusimama Arafa, tutakuja kwetu wenyewe sisi hapa tujibizane. Mababu zetu hakuna TV, hakuna simu, walikuwa wakifunga na msimamo wa Arafa, wakijua wapi kwamba watu wamesimama Arafa na mwezi Saudia umeandama. Babu zetu waliotangulia huko nyuma, wakati ni teknolojia bado ni usemaje wenyewe analog na nini ha? Digital haijakuja, wakati wa analog, si ndio? Wakati barua unapotaka kupeleka kujulisha kwamba mtu amekufa, huandika barua ukapeleka barua, barua hufika baada ya siku mbili tatu, shafahamiana, kisha ndio ijibiwe, sawa. Au Maka kule umeonekaniwa, hakuna chombo cha kujulisha wewe mwezi umeonekaniwa, ulikuwa ukifunga vipi na hujui kwamba watu mwezi umeandama, watu wamesimama vipi Arafa? Ukifunga kwa sababu ya nini? Ya mwandamo wa mwezi. Shafahamiana. Juzi kulikuwa na corona, kulikuwa na nini? Kulifungwa haji. Shafahamiana, si ndio? Watu hawakwenda hija, kulifunga, watu hawakusimama Arafa, ulifunga na nini? Kulifunga na nini? Sawa. Saumu hii ni Idi ya haji, Idi al-Adha, sio Idi al-Haji, ni Idi al-Adha. Ukisema Idi al-Haji utakuwa umekosea. Tunaposwali Idi al-Fitri huwa tumemaliza Ramadhani tukafanya nini? Tukaswali Idi al-Fitri. Shafahamu, tumemaliza ibada ya Ramadhani tukafurahia kwa Idi al-Fitri. Tukisema ni Idi al-Haji huwa tukosea, kwa sababu ibada ya haji haijafanyaje? Haijamalizika. Kwa sababu ukienda kufanya jamratul aqabatil kubra baada ya Arafa, baada ya Arafa kuna kwenda Muzdalifa, kuna kurudi Mina, ulale Mina siku tatu, kisha kuna tawafu ifadha, na Idi huwa imeswaliwa kabla kwa siku nne. Kwa hivyo baada ya Idi kuna ibada siku nne nao tendeka. Shafahamiana? Kwa hivyo si Idul Haji, kwa sababu Idul Haji ibada haijamalizika, na vitabu vyote vya fiqh imekuja kuita Idul Adha kuchinja. Shafahamiana, si ndio? Kuchinja. Kisha lengine na hapa hoja tu. Lengine ilikuja hini wakati Mtumi amekwenda Madina mwaka wa pili, alipoona wale Mayahudi washerekea Fairuz na Nairuz, Mtume akauliza washerekea kitu gani? Wakaambiwa washerekea siku zao kwa furaha zao. Mtume akasema Mwenyezi Mungu amewabadilishieni siku mbili tukufu kushinda hizo, Eidul Adha wa Eidul Fitri. Bimaana hili jambo likifanywa kuanzia mwaka wa pili, ibada ya haji ilipatikaniwa mwaka wa 10. Sasa kufanya kwa Mtume kuanzia hapa mpaka kufika mwaka wa 10, nani akisimama Arafa? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu ibada ya hija ilipatikana mwezi wa 10 na Idi zilikuwa mwaka wa pili mpaka mwezi wa 10 Arafa ndio ilipatikaniwa. Kwa hivyo funga hili na Idi haifungamana watu kusimama Arafa, yafungamana kwa mwandamo wa mwezi. Shukran jazila. Ustaz.